Swali la pili. Athari ya vita katika nchi ya Wahafidhina ni kioo cha bara la Afrika, jadili, alama 20. Sasa hapa tuelewane. Nilishangaa mwisho wa kushangaa. Jambo la kwanza ni kuwa athari ya vita tulifanya hapa darasani na tukaandika, si ndio? Unayo. Mimi nikashangaa vile haujui kujibu maswali ya insha ya vitabu teule. Nilishangaa sana. Kwa sababu kama umeandikiwa bara la Afrika, hata hupaswi kutaja bara la Afrika mahali. Nafikiria Bwana Nzwili juzi umesoma hivi vitabu vyake vya Kiingereza, si ndio? Akakufunza kujibu. Wewe ukafikiria hapa tunataja taja bara la Afrika, la kazi gani? Hata hupaswi kutaja mahali bara la Afrika katika majibu, si ndio? Unajikita moja kwa moja na chozi la heri. Moja kwa moja. Kwa hivyo unaonyesha athari ya vita, vita vimeathiri vipi nchi ya Wahafidhina. Hivyo tu. Na kila jibu lako lazima liwe na mhusika. Kama hakuna mhusika, hakuna mfano, hakuna hoja. Ndio maana hakuna hoja. Kama hakuna mhusika, hakuna hoja. Unazungumzia nani? Hujasoma kitabu, unabashiri, unajaribu kukumbuka, hukurudia. Mambo ni hayo mawili. Katika fasihi, kama jibu lako lolote halina mhusika, huna mfano, si ndio? Hakuna alama. Mfano ndo muhimu. Na sitarudia tena. Jambo la pili, kama kumeandikwa hata bara ya Afrika hapa ni kukanganya, hakuna mahali unataja bara ya Afrika wapi? Si umesoma chozi? Nimekuja hapa nikakwambia bara ya Afrika watu wanafanya hivi. Nimeshakuja nikakwambia kwa sababu watu walikuwa wananiambia vitu ambavyo hata havihusiani na chozi. Bara la Afrika watu wanauawa sana, hata watu wanapigana. Athari za vita kwanza ni watu kuuawa, wahafidhina kuuawa, ama unasema watu kuuawa kwa mfano wahafidhina. Watu kuacha makwao na kukimbilia maisha yao huku kupoteza mali. Watu kuacha makwao na kukimbilia maisha yao huku wakipoteza mali. Kwa mfano unaweza kusema Kaisari, si ndio? Nani mwingine? Ridhaa. Hata ungesema kuwa Kaisari na familia yake wanakimbia makwao, unapata ile hoja. Wahafidhina, baadhi ya wahafidhina, si wahafidhina wote, baadhi ya wahafidhina kupora maduka ya Kihindi, Kiarabu na ya Waafrika wenzao. Misafara ya wakimbizi ikawa kwenye barabara na vichochoro vya wahafidhina. Kwa hivyo hapo unaona unawahusika ambao ni wakimbizi. Misafara ya wakimbizi ikawa kwenye barabara na vichochoro. Na hayo yote tulikuwa tunaeleza ni Kaisari wakati alikuwa anamuelezea nani? Ridhaa. Mizoga ya watu na wanyama kutapakaa ovyo kama alivyosema Kaisari. Mizoga ya watu na wanyama kutapakaa ovyo kama anavyosema Kaisari. Magofu ya majumba yaliyoteketezwa kwa moto. Kwa mfano jumba la nani? La Ridhaa. Magofu ya majumba yaliyoteketezwa kwa moto. Kuna uharibifu wa mali na mazingira. Uharibifu wa mali kama mali ya Ridhaa, na pia kuna uharibifu ule wa mazingira. Kwa hivyo uharibifu wa mali na mazingira. Pia athari nyingine ya vita ni nyimbo za uchochezi kwa mpinzani wa mwekevu zinazozua ghasia baada ya uchaguzi. Nyimbo za uchochezi kutoka kwa mpinzani wa mwekevu zinazozua Ghasia baada ya uchaguzi. Au unaweza kusema nyimbo za uchochezi kutoka kwa wale nani wakereketo wa mpinzani wa mwekevu zinazozua ghasia baada ya uchaguzi. Pia kuna kuchomwa kwa magari kana kwamba ni biwi la taka, kama walivyofanya ule kijana mwenye shati la nini la Hiton. Kwa hivyo kuchomwa kwa magari kana kwamba ni mabiwi ya taka. Kuna pia vilio kutoka kwa waliokuwa wakiteketezwa.